Yes, tuko tena tuendelea kuzungumza na wachezaji wa KMC na sasa niko na fundi wa mpira hapa Ahmed Pipino. Ahmed bana, mambo vipi?
Poa poa.
Niko na Pipino hapa, tunaenda kuzungumza mambo mengi kidogo kwenda kumfahamu zaidi Ahmed Pipino. Bwana Pipino, kuna mashabiki wengi ambao wanataka kukufahamu kiundani kidogo. Wewe safari yako ya soka ulianzia wapi?
Ya, mimi safari yangu ya soka ilianza kwenye mitaani humu, kwenye akademi za mitaani, nikacheza cheza Maumi Seta, nikaenda nikapita pita akademi yangu inaitwa Magnet, nikacheza daraja ya tatu, nikaingia timu ya taifa vijana.
Ndio. Ndio. Tutazame pale ili Watanzania wakuone vizuri.
Mpaka nimefika hapa.
Ndio. Ligi kuu hii ni timu ya kwanza ama ushawahi kupita timu nyingine ya ligi kuu?
Hii ya kwanza.
Ya kwanza. Wewe ni nani ambaye amekuvutia zaidi mpaka kuanza kucheza soka?
Mimi amenivutia wachezaji wengi kipindi naanza kucheza soka hivi wachezaji nilikuwa naona.
Tuanzie kwanza wa Tanzania afu utaniambia wale wa mbele.
Kipindi naanza kucheza soka wachezaji wa Kitanzania da. Kipindi hicho kulikuwa mchezaji gani, labda mjomba wangu, kulikuwa kuna mjomba wangu ndo nilikuwa namtazama, alikuwa anacheza cheza mpira French Ranger.
Unamtazama.
Anaitwa Waine, labda mwingine kina Saidi Ndemla, kina Ajibwa, ndo wote nilikuwa.
Ndio. Ndio. Yaani na Ajibu umepata nafasi tena umekuja kukutana naye tena hapa KMC.
Ndio ndo najisikia furaha kwa sababu hao wote nilikuwa nawaonaga kipindi walikuwa kama wanani inspire katika kucheza kwangu mpira, napenda jinsi wanavyocheza mpaka leo nakuja nacheza nao, kwa sio kitu kidogo kwangu. Bado naendelea kujifunza vitu vingi kwao ili kufikia malengo.
Sawa, ndoto yako kubwa sana kwenye soka wewe ni nini Pipino?
Mimi ndoto yangu kubwa kucheza mpira katika professional level, yani kucheza mpira wa kulipwa wenye mafanikio. Inawezekana nikacheza nchi za nje huko, unajua. Yani ili mradi tufike professional level ambayo kuna yale malengo ambayo sina nataka kufikia, kucheza mashindano makubwa, kufikia ile level ambayo za juu ambazo wengine wanacheza huko ambazo tunaangalia kila siku. Hizo ndo ndoto zangu.
Sawa bwana, kuna kipindi cha usajili kulikuwa kuna tetesi nyingi zikikuhusisha wewe na klabu ya Simba. Wewe hiyo taarifa ilikufikia ama ilikuwa ni tetesi tu za juu juu?
Taarifa nilikuwaga nayo, ilinifikia taarifa.
Na iliishia vipi hilo dili? Hebu tupe kidogo kile ambacho unaweza kuzungumza kuhusu dili hilo.
Mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu hiyo ipo chini ya management yangu, yani siwezi kuliongelea kama mchezaji, siwezi jua mambo.
Lakini ofa ilifika kwenye management.
Nafikiri ofa ilifika. Nafikiri ofa ilifika. Sasa hivyo vitu vingine anayejua ni management yangu, agent wangu. Kwa hiyo vitu vingine mimi sijui kwa sababu mimi kwa kazi yangu tu kufuata taarifa nitazopewa na majukumu yangu ya uwanjani.
Mimi kwa mara ya kwanza bwana nilikuona kwenye ile michezo ya COSAFA na mimi moja ya shabiki wako mkubwa nilivyokushuhudia kupitia kwenye ile michuano, na nimeanza kufuatilia kutoka kipindi kile, naona ni moja ya wachezaji ambaye kwenye eneo lako unafanya vizuri. Na kwenye ligi hapo ukitazama wachezaji ambao unacheza nao kwenye sehemu moja, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Mchezaji ambaye ananivutia,
Kwenye ligi yani timu hizi 16 zilizokuwepo, mchezaji ambaye unacheza naye eneo moja uwanjani.
mtu alikuwa ananivutia mimi ni kuwa namwangalia Aucho. Naona sasa hivi Khalid Aucho, kuna Zaidi.
Khalid.
Wengine nafikiri ndo hao tu, Aucho ya Zaidi sasa hivi, wengine labda wengine katika lika langu ambaye ndio tupo lika moja, lakini sometimes navutiwa kumuona nikimwangalia kama kina Kiswanya, hao wote tunajifunza, japokuwa tunalingana lingana, lakini unajifunza kupitia kwa mwenzako. Wengine wa mablaza kina Aucho ndo tunawaangalia kujifunza vitu zaidi, kina Zaidi ndo hivyo.
Sawa bwana, huyu ni Ahmed Pipino. Swali la mwisho la kizushi na tunaingia kwenye section ya maswali ya kizushi yale. Kama ungekuwa unapata nafasi, yani ndo unatafuta mtu aokoe maisha yako, afu kuna mkwaju wa penalti akipigwa akipata anakuokoa, ungempa nani kwenye timu yako?
Kama
Yani ndo kumetokea penalti, alafu penalti hiyo inaweza ikafanya KMC ishuke daraja ama isishuke daraja. Ungemchagua mchezaji gani apige?
hapa katika timu yetu mbona wote hapa mimi ningempa Lanso. Najua angelibutua tu.
Ungempa Lance. Uhakika angefunga huyo.
Sababu ana nguvu nguvu angeingia mpira.
Ndio. Haya, sawa. Swali lingine ambalo nataka nikuulize ni kuhusu timu yako inashika nafasi ya ngapi?
Timu yangu
KMC
KMC nafasi ya 12, 11, sasa hivi 11.
11.
11, maana mimi nakumbuka mara mwisho pointi 3.
Mna alama ngapi? Mna pointi ngapi? Wanasemaga eti wachezaji huwa hamfuatilii mpira, ni kweli?
Sina fuatilia na mara kwa mara mwalimu wetu amekuwa mtu ambaye tukifanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukiingia siku kwenye section ya video tu lazima tuonyeshe msimamo, ndio maana kila kitu kipo kichwani, nafasi tuliopo, pointi, magoli nini, kwa anatuonyesha. Kwa hiyo so rahisi kumuuliza mtu ambaye anakuwa hajui iko kitu kwa sababu tunaonyeshwa.
Kwa hiyo wewe unafuatiliaga ukiachana na timu yako huwa unaangaliaga mechi za timu nyingine zikicheza?
Of course lazima tuangalie kwa sababu si unajifunza, unaangalia, unajifunza, kwa lazima tufuatilie.
Sawa, na huyu ni Ahmed Pipino nilikuwa nikizungumza naye. Kitu ambacho sijakuuliza unatamani kukizungumza?
Mimi napenda kuambia tu mashabiki wetu wa KMC wasichoke, wasikate tamaa, waje kwa wingi uwanjani, tuna mengi ya kuyafanya, wao wafurahi msimu huu, tupo vizuri, tunajiandaa vizuri, kwa hiyo wasichoke, waje uwanjani kwa matumaini makubwa, watafanya vizuri, watafurahi msimu huu.
Bwana, shukrani sana Pipino.